Lord. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Point number 1. Hao vijana ambayo wanaitwa Gen Z, hao vijana ambaye sasa hivi wanakimbia kimbia huko maandamano, wanaulizwa mnaandamana kwa nini? Ati Ruto must go. Ruto must go kwa nini? Ati Ruto alituahidi vitu na hajawahi fanya. Nataka niwaulize, mnasema Ruto amewaahidi vitu na hajafanya. Huyu mlevi wenu huyu, Uhuru Kenyatta wenu, huyu mlevi wenu alituahidi nini na nini akiingia kwa serikali? Alidanganya watoto wadogo ataleta laptop, alileta. Kwanza muende Madhera muandamanie Uhuru Kenyatta pewe watoto laptop, ndio mkujie Ruto wetu. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, Kenya imefika mahali tulikuwa tunataka. Kama sasa hii Kikuyu anaweza kosa kuenda Muthurwa, aende maandamano, ati naona picha inatoa Kikuyu, picha inatoa Kikuyu. Kama Kikuyu wanakimbia na nini, katoni ya Tropical. Kikuyu anaiba mpaka Tropical kwa supermarket. Hapo hiyo ndio Kenya tulikuwa tunataka. Umejua hao Wakikuyu wamekuwa wakisema ati Wajaluo wanaenda maandamano wanabomoa vitu zao, ati wanabomoa reli, sisi tunabeba. My friend, nataka niwaambie Wakikuyu, mutakuwa njaa kwa hii Kenya, uongozi ya Kenya, mutakuwa nje ya serikali for more than 30 years. Mimi nataka William Samoei Ruto ufanye kitu yoyote, Mkikuyu tajiri akuja ishi hapa Soweto. Hapo ndio tutakubali umedili na Wakikuyu, kwa sababu hakuna venye ukabila moja inaweza kuwa ina control kila kitu hapa Kenya. Ati wanasema ati yo sisi ndio tunajua kuchagua serikali, sijui. My friend, nataka niwaambie nyinyi ndio mnajua kuchagua serikali na mnajua kuchagua serikali mzuri. Nyinyi ndio mlichagua William Samoei Ruto. Sasa hivi mnasema William Samoei Ruto ni mbaya. Sisi kama Wakenya wengine tutawaamini ya aje at 2027 president mwenye mnatuletea ni mzuri, pia atakuwa mbaya kama Ruto. Kwa hivyo mimi hakuna haja niruke makojoni kanyage mafi. Wacha nilale juu ya mafi yangu niende nayo mpaka 2032. Mimi niko nyuma ya William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, Gen Z hawana makosa. Huyu Mbuta Lukanzu huyu Pepe Kalle Awilo Longomba, huyu ndiye anafaa ndi maandamano. Kwa sababu gani? Juzi tumeona maandamano imeisha na huyu Pepe Kalle bado wako Mount Kenya na vijana wake wanaenda kuchoma nini? Wanaenda kuchoma supermarket. Mpaka Kikuyu anatoroka na Blue Band na hana mkate. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hii police station yenye Rigathi Gachagua alimobilize vijana wakaenda wakachoma Mount Kenya. Mimi naomba William Samoei Ruto kitu moja. Chukua container, peleka hapo na ikuwe cell. Chukua Rigathi Gachagua weka hapo ndani. Mimi pia unishike tu kimakusudi niweke hapo ndani. Atalipa hiyo cell na mwili. Atalipa hiyo cell na mwili. Mimi huyo Mbuta Lukanzu, mimi huyo jamaa namtamani sana. Mimi ni venye sijawahi mpata kwa sababu anaongeleanga juu ya gari. Lakini William Samoei Ruto, najua wewe ni mtu supavu na wewe ni mtu ukisema kitu unafanya. Mimi nakuomba tu kitu moja. Alichoma hiyo police station. Enda tu hasara ya 100,000. Chukua container mlango moja tu, peleka hapo. Chukua Mbuta Lukanzu, chukua mapolisi wote kwa hiyo cell. Peleka Garissa hiyo siku. Mimi pia unishike uniweke hapo ndani. Nibaki na Mbuta Lukanzu tukiwa watu wawili. Koti yake utakuwa unakutana nayo Thika Road ukikuja. Pieces ya koti yake. Huyo mtu ndio mtu ambaye ni mtu bure kabisa hii Kenya. Na huyo mtu ndiye anafaa ndi maandamano. Kwa hiyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, ukitaka kumaliza Gen Z, wachana na Gen Z. Wachana na Gen Z. Deal na Mbuta Lukanzu. Tunataka tushike Mbuta Lukanzu tuweke ndani. Mimi nipigane huyo Mbuta Lukanzu. Atolewe kwa Citizen kama macho yake imechora Mount Elgon, Mount Elgon. Ndio tuone kama Gen Z wataenda maandamano. Wakitoka waende maandamano tutajua ni mtu wao. Tutajua huyu ni mkubwa yao. William Samoei Ruto, deal na huyu mtu. Huyu ndio mtu ambaye saa hii akitembea tumbo yake kubwa kondoo inalia ndani. Kondoo za Uhuru Kenyatta.
Gachagua apigwe.
Si Gachagua, Mbuta Lukanzu. Huyu Mbuta Lukanzu saa hii akitembea, kondoo za Uhuru Kenyatta zinalia kwa tumbo yake. Huyu Mbuta Lukanzu saa hii juzi juzi hapa tukienda maandamano town, alikuwa anatuambia kwa TV ati mtaamuka asubuhi munipate huko.
Mtaamka asubuhi mnipate huko. Sasa hii naye anaambia vijana watu waende maandamano na yeye haendi. Ile siku unatoa tu kichwa yako unaenda maandamano. William Samoei Ruto, siku hiyo usitumie bunduki, tumia bomu. Tega bomu town. Mahali Mbuta Lukanzu yuko. Tumechoka na hii Mbuta Lukanzu. Tumechoka na hii Wathogo. Sisi kama Wakenya tutaishi hii Kenya ati kabila moja inatoka hapa juu. Ati kila time ati tuko wengi, tuko wengi, mko wengi. Mko wengi na ukizaa mtoto mmoja lazima ununue Probox ndio uzae wa pili. Mnakuanga wengi aje? Kile kabila ambaye wako wengi Kenya saa hii ni Oria. Oria ukutana na watatu, wawili wako na mimba. Wakikuyu wanashinda tuko wengi, tuko wengi na wazai. Biashara hapa ndio wanafanya mpaka wengine wao wanapatikana Vietnam. Mnazaa saa ngapi? Mimi nataka kuambia Wakikuyu, hizi numbers mnasemanga mko nazo nyinyi. Hizi numbers mmekuwa mkiwekewa kwa sababu serikali imekuwa ikiwa favor. Round hii juu hii kura haitawa favor. My friend, nataka niwaambie mtastuka sana kwa sababu mimi najua mmetapakaa, wengine wako Vietnam wamefungwa huko, wengine walienda TZ wakafukuzwa Bumburush, wengine sijui wako mpaka Mkikuyu ana risk mpaka South Sudan, mahali Wajaluo wametoroka wakuja Kenya au wanaenda biashara huko, wana risk mpaka Kongo. Mkongo mwenyewe anatoka Kongo anakuja kuuza kahawa Kenya, anasema niko ng'ambo. Mkikuyu naye anaenda kurisk huko, anaenda kuokota gold. My friend, hii kabila imenibore sana mimi. Na ndio kwa maana naambia William Samoei Ruto, sanya hiyo kabila moja uambie unataka kuwaingiza kwa serikali, rudisha huko Somali kwa boda huko, wapigana na Al-Shabaab huko, kwa sababu sisi tumechoka. Tumechoka na hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Ati serikali yoyote Mjaluo akiingia au wanatoka. Kwani sisi tunanukanga mafi? Serikali ya Kibaki tuliingia mkatoka. Tukaingia kwa Uhuru Kenyatta mkatoka mpaka mkaenda kuiba kondoo zake. Sasa hii tumeingia kwa William Samoei Ruto ambaye ni Nailoti wetu, tena mmetoroka. Mnatuangalia nje ya dirisha. My friend William Samoei Ruto, usisimamishe maandamano. Wacha hao vijana waandamane. Sasa ile wanaandamana every week yenye wameandamana, unatoa Wakikuyu wawili kwa viti, weka Wajaluo. Hii Kenya tunataka tu Wajaluo peke yake. Kama hutakuwa unajua kuongea Kizungu ama Kijaluo, unarudishwa South Sudan, mahali kuna vita. Uende upigane huko miaka 5 ndio urudi. Hii Kenya tunataka kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Kabila ambayo inaitwa Kikuyu. William Samoei Ruto, narudia hii nikisema, kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Hii kabila ni kabila chafu. Kabila ambaye hata akiona mwenzake anakula, anasikia vibaya. Na ndio kwa maana huwa anawaita Wathogo.
Deal nayo.
Wathogo anaangalia hivi. Anapigwa hapa, anakimbia, akifika pale sasa au anarudi. Hiyo ndio Kikuyu. Hii kabila sijui ilitoka wapi hii. Saa hii wamekuwa wakiongoza huku juu. Wameru na Waembu wamenyamaza. Hadi saa hii wamefukuzwa kwa serikali, huyo Mbuta Lukanzu wao, huyo Ugly Man amefukuzwa. Saa hii Ruto amechukua nani? Kithure Kindiki, mtu ambaye amesoma. Umejua niliwaambia hii government ya Kenya, hii government yetu, tunataka tu watu wawili peke yake ama watatu ndio wakuwa wamesoma hapo mbele. William Samoei Ruto amesoma, Raila Amolo Odinga amesoma, mtu wa tatu Kithure Kindiki amesoma. Watu wenye mabaki tunataka tu wajinga wote. Tunataka Oscar Sudi, tunataka Gaucho, wao wajinga ndio wakae hapo nyuma. Na mimi nataka William Samoei Ruto one day, one day mubadilishe katiba. Katiba iseme unaweza uachie mtu yeyote upresident 2 weeks. Uachie Sudi na Gaucho wakuwe president ya Kenya. Na uwaonyeshe Mbuta Lukanzu. Juu wewe naona uko na huruma sana. Huyu Mbuta Lukanzu inafaa ashikwe apelekwe pale town kwa Tom Mboya. Afungwe kama mguu imekaa hivi. Mtu akienda kazi unapiga matako yake viboko mbili ukienda kazi. Hii sijui hii si mtu, hii ni mnyama. Hii Mbuta Lukanzu, Pepe Kalle, Awilo Longomba. Ako na jina karibu 100. Nikianza kuhesabu Mbuta Lukanzu, Awilo Longomba, Pepe Kalle, Siluomba Makiadi, sijui Bose Bosiana, jina 100. Huyu si mtu wa kuishi na binadamu.
Rat.
Huyu mtu afungwe pale town. Kila mtu akienda kazi ukuwe na kiboko. Unachapa Mbuta, unachapa Rigathi Gachagua viboko mbili. Kwa sababu yeye ndiye anasumbua serikali ya Kenya.
Bado kuna inaitwa mbweha.
Hadi sasa anasema one time, one time, one time. Nikifanya hiyo unasema nini? Mbona wewe huku utabiri yako ni half term?
Wewe unafaa hizo meno zako zikatwe na axle. Wewe hadi nikifanya hivi one time na longisa hiyo amefuruta imekaa hivi. Nikifanya hivi one time, one time. Wewe Rigathi Gachagua, wachana na William Samoei Ruto kabisa. Ati unasema William Samoei Ruto anaua watu Kenya. Anaua watu aje? William Samoei Ruto hakuna mahali amewahi andikwa akabeba bunduki. William Samoei Ruto ametoka tu shule, akakuwa youth leader ya Moi, akakuwa sijui minister ya agriculture, akakuwa mbunge, akakuwa nini, akakuwa deputy president, sasa ni president. Wewe ulikuwa unabeba bunduki, si ulikuwa dio? Nani anajua kupiga bunduki? Si ni wewe? Wewe wapo wewe. Mimi nataka kuambia wapo Mbuta Lukanzu, hizi koti zako za maiti, umejua mtu akivaa koti za maiti sana ananuka maiti. Wachana na koti za Kibaki, koti za Moi rudisha. Wachana na dunia yetu ikae polepole. Sisi hatutaki Kenya ikae kama Kongo. Kongo pia ilianza tu hivi. Kongo ilianza tu hivi, ati oh haki yetu, ati ji mara oh president must go. Sai Kongo, wa Kongo wanauza kahawa Kenya na wanasema wako ng'ambo. Akitongoza msichana Kenya, anasema ametongoza mzungu. Hapo ndio Mbuta Lukanzu anataka Kenya yetu ifike. Mimi nataka kuambia Mbuta Lukanzu, Kenya hutafikisha hapo. Dudu moja iwezi osha ng'ombe yote. Wewe tutakuchukua tukupeleke pale town, tukufunge kwa Tom Mboya. Mtu akipita na slap matako yako akienda kazi 1 week mpaka ukonde, kwa sababu hatuwezi kubali kitu kama hiyo. The same same Kikuyu juzi watu wametolewa hapa town kwa hii Quickmart hapa, hii ya nini hapa hapa OTC, watu wengi sana wameuliwa. Alafu Mbuta Lukanzu wanasimama juu ya gari, ati hao watu walikuwa wanauliwa mbali wanaletwa hapo, ati hao watu sijui hawako waizi. Hakuwa mwizi, kwani alienda kufanya shopping akiwa amebeba mpaka tile kwa gari. Ukiwa unaenda shopping, unabeba mpaka tile ya gari, unaingia na supermarket. Unaenda na rungu kwa supermarket. My friend, nataka niwaambie, raundi si bunduki, raundi ni bomu. Raundi ni bomu. Bomu itegwe Githurai 45, bomu itegwe Mathira, bomu itegwe sijui inaitwaje, Murang'a, Kiambu itegwe bomu, Uthiru itegwe bomu. Mahali popote hii mtu ya koti kubwa anatokea, mbom mbom mbom. Na ukiona tu meno yake hori ya garege, pup. Nyinyi mumekula ya kutosha. Raundi ni serikali yetu. Hii serikali yenye William Samoei Ruto ametupea sub contract ya kulinda. Hii tunalinda na mawe. Hatulali, tuko tu hapa. Si tuko, mimi namaliza kuongea na lala tu hapa. Nalinda serikali ya William Samoei Ruto. Kwa sababu hii ndio serikali safi yenye haijawahi huwa hata mende. Mimi sijaona serikali mzuri kama hii ya Ruto. Serikali ambayo Mjaluo anaweza andika budget, asome, achambue. My friend, yeye ndiye atoe pesa. Ati Mjaluo ambeba ile briefcase yenye iko na simba mbili imekaa hivi. Anaenda kusoma budget. Alafu Kikuyu anasema ati hiyo serikali ni mbaya. My friend, andamana. Na ukiandamana ukuja town, kuja na ndege. Barabara zote ni mbovu. Kuja na ndege town. Sisi hatutaki mchezo na mtu ambaye anaitwa Kikuyu. Na mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuona ati saa hii Kikuyu wa Githumu anaweza pigwa risasi town. Hata amekuja maandamano. Kwani biashara imeisha? Biashara imeisha. Ati saa hii unapata ati Kikuyu anapigwa kwa maandamano na risasi. Ati alikuwa anauza mask. My friend, mimi naomba Mungu, mahali Kenya imefika, William Samoei Ruto umefikisha Kenya mahali pazuri sana. Mahali Jaluo akiuliwa moja, Kikuyu anakufa 10. Hiyo ndio Kenya tulikuwa tunataka. Tumekufa ya kutosha. Hii serikali ya Ruto, hii tunalinda na mawe. Asanteni.